الحمد لله، الحمد لله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله عز وجل. يقول الله تعالى وذلك في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم. وقال تعالى في سورة قاف: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. أخرج الإمام البخاري رحمه الله ومسلم في صحيحيهما عن عبد الله بن عباس بن عبد المطلب بن هاشم رضي الله عنهما قال: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بقبرين فقال: إنهما يعذبان وما يعذبان في كبير. أما أحدهما فكان يمشي بالنميمة، وأما الآخر فكان لا يستتر من بوله، وفي لفظ لمسلم: فكان لا يستنزه من بوله. Ndugu zangu katika imani, msikiti huu wa Taqwa hapa Mwananyamala, Dar es Salaam, khutba yangu nitakayozungumzia leo, tukumbushane haya. Nisikilizeni vizuri haya tutakayokumbushana. La kwanza, Allah katika Qur'ani anasema: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Wa akhraja al-Imam Abu Dawud as-Sijistani fi sunanihi min hadithi Aus ibn Aus radiyallahu anhu qala: qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: afdalu ayyam yawm al-jum'ah, faakthiru alayya min as-salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Ndugu zangu katika imani, tukumbushane haya. Mtume anasema, kwanza naanza na hadithi katika Sahih Muslim, khairu yawmin tala'at alayhi shamsu, siku bora tukufu nzito kwa Mwenyezi Mungu, yenye fadhila kubwa kwa Mwenyezi Mungu na yenye utukufu mkubwa kwa Mwenyezi Mungu na ina thawabu nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu kwa wiki. Yaumul Jumaa, ni siku ya Ijumaa. Lesh ya Rasulullah, kwa nini ewe Mtume wa Allah? Mtume akatuambia fihi, katika siku ya Ijumaa kama ya leo, khuliqa Adam, ndiye aliumbwa Mtume Adam alayhi salam. Wa fihi, na katika Ijumaa kama siku ya leo, udkhila aljanna, ndiyo siku aliingizwa Mtume Adam peponi na mkewe mama yetu Hawa alayhi salam. Wa fihi, na siku ya Ijumaa, ukhrija minha, ndiyo siku aliyotolewa peponi yeye na mkewe kuletwa duniani. Mtume Adam alayhi salam akateremkia katika mji wa Sarandib, sasa hivi ni ndani ya Sri Lanka. Rejea kitabu kinachoitwa Ar-Rawd al-Mi'tar fi Khabari al-Aqtar ya Muhammad ibn Abd al-Mun'im al-Himyari rahimahullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa fihi taqumu saa, na siku ya Kiyama kama Ijumaa hii, kama Ijumaa ndipo Kiyama itasimama. Kwa hiyo dunia itaondoka, itakwisha, haitokuwepo tena siku ya Ijumaa. Ni Ijumaa ya mwezi gani? Ya tarehe ngapi? Ya mwaka gani? Ya wiki gani? Wama ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nakukumbusheni kwamba leo ni siku ya Ijumaa. Katika riwaya nyingine, wafihi tiba, mama yetu Hawa aliteremkia hapa Jidda. Mama Hawa yeye alayhi salam ateremkia hapa Jidda au Jidda au Jadda, ni mkoa katika mikoa ndani ya Saudia. Ninyi hamjui, mtapewa propaganda kwa sababu wengine hamjawahi hata kufika airport au kupanda ndege au kufika Saudia. Mimi ni mtoto wa Saudia, nimesoma pale miaka 4 Madina. Nimetembezwa na walimu wetu katika maalimu tarikhia, maeneo ya kihistoria mwaka 91 Septemba. Kabla ya kuingia darasani, nimetokea Kisauni, mahali Kisauni kwa Sheikh Siraj Rahman Nadwi Al-Qadhi Al-Anduri rahimahullah, mwanafunzi wa Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah. Basi tumetembezwa katika maeneo ya Maka na Madina ya historia. Ndiyo maana ninapofika maeneo ya historia ninakupeleka kama ninakwenda nyumbani. Nilipelekwa na walimu wetu Dr. Abdul Majid Faqihi, Dr. Jamal Qadhi rahimahullah, Dr. Muhammad Awaji na Dr. Muhammad Brek. Hawa walitutembeza, lakini baada ya kutupeleka kufanya umra ya kwanza Maka, na tulifikia Darul Hadith, tukapelekwa maeneo ya historia. Kwa hiyo nakupeleka pahala ambapo nimepelekwa na walimu wangu, na baada ya hapo sasa nilikuwa nakwenda mwenyewe. Ndio maana nitakupeleka sehemu nyingine ambazo unaweza ukashangaa ilikuwaje. Sasa mtu mama Hawa amezikwa Jidda. Kuna makaburi Jidda yako chini ya usimamizi wa serikali, yanaitwa Makbaratu Ummuna Hawa, makaburi ya mama yetu alipozikwa mama yetu Hawa. Kaburi refu sana, ni kutoka katika mimba hii mpaka pale katika ukuta mlangoni kabla ya kutoka nje. Huyo ndiyo mama alivyokuwa mrefu, alikuwa na urefu wa dhiraa 60 sawa na mita 34 kwenda juu. Na baba mzee vile vile Adam alikuwa na urefu wa dhiraa 60 mita 34. Mama mrefu, baba mrefu. Angalia hicho kizaazaa ndani ya nyumba. Kwa ina maana hata ceiling board zao zilikuwa sio kama za nyumba zetu hizi. Walikuwa warefu, wana afya, hawana kizunguzungu, hawana vichefuchefu, hawana vidonda vya tumbo, hawana stress, wametoka peponi. Wakaja wakakutana Arafa.
Imam Qurtubi rahimahullah, utarejea fa idha afadtu min Arafat, rudi mwenyewe katika tafsiri ya Al-Jami' li Ahkam al-Quran. Wakawa wamekutana, inasemekana riwaya kwamba walikutana, fataarafa, wakakumbukana. Sasa siku ya Ijumaa ndiyo ambayo Mtume Adam aliteremshwa duniani. Mtume akasema wa fihi tuwfi, na siku ya Ijumaa ndiyo Mtume Adam alifariki, ndiyo siku aliyofariki. Hadithi sahihi. Mtume akasema wa fihi, siku ya Ijumaa, saatun, ipo saa moja, Ijumaa kama ya leo na zinazofuatia mpaka mtu mwisho wa uhai wake mpaka kiyama. Saatun, ipo saa, la yuwafiquha muslim, wa fi riwaya abdu muslim yusalli wa huwa qaimun yusalli, wa fi riwaya yad'u. Ikiwa Muislamu Ijumaa ameipata ile saa, anamuomba Mwenyezi Mungu shay'a shay'a nakira wan nakira tufidu al-umuma, unamuomba Mwenyezi Mungu chochote kile, illa atahu Allahu iya, Allah anampa. Leo siku ya Ijumaa tukumbushane. Ndiyo maana utawaona watu wema, masahaba, watu wema waliotangulia, masahaba, watu wema, ilikuwa ikifika siku ya Ijumaa baada al-asri la yakhrujuna min al-masjid, hawatoki msikitini. Fakullu wahidin ala hida, kila mmoja anakaa kivyake vyake. Said ibn al-Musayyib au al-Musayyab rahimahullah, idha salla al-asra yawm al-jum'a, Said ibn al-Musayyib alipokuwa akishaswali siku ya Ijumaa, jalasa fi rukni al-masjid, alikuwa anakaa katika kona ya msikiti baada ya al-asr, la yukallimu ahadan, hazungumzi na yeyote yule, hatta taghruba ash-shams, mpaka jua lizame. Wa huwa rafi'u yadayhi, amenyanyua mikono yake anasema ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi a'tini, ya Rabbi ighfirli. Aina anta wa haula, ana wa anta wa ulaik rijalun madaw. Mimi na wewe tuko hapa, tumeacha hii na kukumbusheni. Allah uwe shahidi kuwakumbusha. Inapofika siku ya Ijumaa la asr, kwa akina mama anakaa nyumbani kwake chumbani, anakuwa ameshapanga kila kitu. Mama Aisha radhiyallahu anha, siku ya Ijumaa ikifika la asri, baada ya asri, anamwambia binti yake, akija mgeni mwambie mimi niko katika ibada. Anamkabidhi majukumu yote ya nyumbani. Fatima binti Rasulillah radhiyallahu anha, ilipokuwa siku ya Ijumaa ya asri, anamwambia yule mfanyakazi wake wa ndani, unzur ila shams hal gharabat, hebu niangalie jua limezama. Tuko wapi sisi? Tukae Ijumaa, usisubiri kuombea jua. Mimi mwenyewe yangu na madhambi zaidi ya tani 7. Mimi mwenyewe nahitaji kuomba Mungu anisamehe. Siku ya Ijumaa tukumbushane. Mtume akaja akasema sallallahu alayhi wasallam, khairu yawmin, inna min afdal ayyamikum yawm al-jum'a. Hadithi anaisimulia Aus, mtoto wa Aus. Sahaba huyo anaitwa Aus na ni mtoto wa Aus, yani alipewa jina la baba yake mzazi na Mtume hakulibadilisha. Maana yake inajuzu, yani mtu anaweza anaitwa Shekhe Jumaa akamwita mwanaye Jumaa, ni jaiz. Suleiman ibn Suleiman ni jaiz, na huyu ni Aus ibn Aus. Sasa Aus anasema, Mtume anasema hivi, inna min afdal ayyamikum, hakika katika masiku yenu yaliyokuwa bora, yauma aljuma, ni siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa. Faakthiru alayya min as-salati fihi, niswalieni kwa wingi sana siku ya Ijumaa. Fa inna salatakum, hakika sala zenu mnazonisalia mimi, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma'rudatun alayya, ninaletewa umati wako wanakuswalia. Rawahu Abu Daud biisnadin sahih. Akaulizwa, ya Rasulullah, wa kaifa tu'radu alayna salatuna wa qad aramta au harimta wa fi riwaya balita, utaonyeshwaje swala zetu Mtume wakati wewe umeshaoza umeshakufa? Mtume akawaambia, sikia hiyo, chukua hiyo, inna Allaha harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya, Mwenyezi Mungu ameipiga ardhi yoyote duniani alipozikwa mtume wa Mungu, ardhi haiwezi ikamwozesha. Tutaoza mimi na wewe. Tumsalie sana Mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Na Mtume anasema man salla alayya, atakayeniswalia mimi mara moja, sallallahu alayhi biha ashara, Allah atamswalia mara 10. Hebu tuangalie alfajiri mpaka sasa umemswalia Mtume mara ngapi? Na mchezaji wa Liverpool, Man U, Manchester, Simba, Yanga, makocha wenu mmewataja mara ngapi? Ayuha almuslimun kad khasirtum, Waislamu mmepata hasara. Tuminuna salata ala rasulillah wa tatrukuna salata ala rasulillah wa tarmuna salata ala rasulillah, mnaacha kumsalia Mtume, mnapuuza kumsalia Mtume mwombezi wetu, mnavitaja vijitu vitu hovyo hovyo, hawana hata thamani ya viatu vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, salatu ala nabi, salatu ala nabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mtaje mchezaji wako wa timu yako aliyefunga goli, hata kama ni goli la UN, na umtaje kocha wako, unapata nini? Hasara, hasara. Bora ungemtaja panya. Najua mtakasirika watu wa mipira, mtakasirika sana. Hotuba ile mmekasirika sana, mmetukana sana. Endeleeni kutukana my friend, till you can laugh. Niye nitukaneni sana, mchambe vibaya mno, na nimeona michambo, lakini mwanangu niko vile vile, mimi nadunda tu na nitaendelea kuwatoboa kwenye mishono. Acheni mwingi na mipira, mnawadhalilisha wake zenu, mnawadhalilisha wake zenu, mnawadhalilisha wanawake, ushenzi wakubwa. Hivi ikitokea mwanamke ndiyo amesema timu yangu ikifungwa, njoni mumchukue huyu mume wangu mwende mkamtafune, utajisikiaje mwanaume wewe? Wanaume matikiti. Hii nakwambieni, mimi Rusaganya sina timu, ningali nipo hai, lile ambalo Mungu linamkera na mtume nitasema sitaki viewers, na ndio maana sina akaunti. Akaunti yangu ipo kwa Allah. Hiyo yote mnaona mawaidha kwenye mitandao ni watu wanachukua, wanatoa faida kwenu. Sina account, sina Instagram wala YouTube, lakini yale anayoyataka Allah nitasema. Na ndiyo maana Allah kwa hikma yake akamjalia huyu baba akasilimu, akaitwa Ahmad, na mimi akaniita Hashim. Allah alijua kwamba kuna chuma kinakuja, na mimi ninawachoma tu. Tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Salatu ala nabi, sala kumsalia Mtume. Sahaba mmoja alimwambia, ya Rasulullah, mimi nataka nikuswalie theluthi tatu. Akaambia unavyotaka, theluthi mbili unavyotaka, basi kila siku unavyotaka.
Ndio maana sahaba akamwambia, basi maisha yangu yote nitakuswalia wewe Mtume, maisha yangu mpaka kufa kwangu. Mtume akamwambia, yaghfaru dhanbu, ukimswalia sana kila siku utafutiwa madhambi yako na utaondolewa mazito yako. Ndugu zangu katika imani, nitaka niwakumbushe haya. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu wa huwa rabbukum fad'uhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tukumbushane haya katika sura Al-Qaf, sura ya 50, Allah anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mwanadamu, jini, wanyama, wadudu, ndege hawatamki jambo lolote isipokuwa wapo mbele malaika. Hapa ninapozungumza malaika wanayasikia na wanaliona, wanaandika. Kwa hiyo chochote kile unachoongea kinaandikwa. Uyaamini haya, subiri ufe. Yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bianna rabbaka awha laha yawmaidhin yasduru nnasu ashtata, yasduru nnasu ashtata liyurau a'malahum. Ardhi itasema siku ya Kiyama, ambayo ndio hii siku ya Ijumaa. Maanake siku moja ya Kiyama ambayo itakuwa ni Ijumaa, siku moja ya Ijumaa Kiyama ndio inasimama, ni sawasawa na miaka 1000 ya hapa duniani. Suratul Hajji, sura ya 22 aya ya 45. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja kwa Mola wako sawasawa na miaka 1000 ya hapa duniani. Kwa hiyo siku ya Ijumaa tangu jua lilipokuwa imeanza ile shughuli kizaazaa mpaka inafika Ijumaa ile ni miaka 1000 kwa hapa duniani. Tutakuwa wapi? Tumesimama pale mbele ya Allah, mbele ya Allah tumesimama pale. Allah akasema hammazin, ukienda katika Suratul Qalam, sura ya 68, Suratul Qalam au Suratul Nun, Allah anasema hammazin mashain binamim, katika watu ambao adhabu kaburini inawasubiri na moto inawasubiri. Hammazin ni wasengenyaji wanaokula nyama za watu. Ukiacha wanga, acha wanga, wanga wao wana kizaazaa, wanga wote wasikia haya na watakuja wataniwangia, mimi siwaoni, lakini Mungu anawaona. Yaumaidhin tuhaddithu akhbaraha bianna rabbaka awha laha, ardhi itasema huyu ndiye aliyekuroga wewe Rusaganya, huyu ndiye alikuroga. Na jamaa yuko hapo anamwangalia na nimemind, na Allah yuko anaangalia hapo. Ardhi inasema watashhadu alaihim juluduhum, Qur'ani inasema ngozi itasema hii ni kweli, mimi ndio nilishika ule uchawi kumroga huyu Rusaganya. Unatoboa utoboa. Alafu katika moja ya vitu ambavyo huwa nashangaa wanga wa Afrika, ma IT na waita IT wa Afrika, wanatembea usiku hatuwaoni kabisa kabisa, mpaka Pembeni ya misikiti wako wako, lakini hawa hawa wanashindwaje kwenda benki kuchukua mzigo? Ingieni benki nini? Nenda kachukua mzigo mwanangu. Kila mwezi unapiga milioni 5 unakuja unakula. Watu wanakuona tu mambo yako super. Maana hata ukiingia benki ya fande hakuoni, HR wa benki hakuoni, meneja hakuoni, wale masecurity hawakuoni. Anakwenda kuanza kwa mtu yupo Tandale kwa Mtogole, anadaiwa kodi na nizamu yake kununua umeme, hata jero hana. Jamani, jamani, wanga tuoneni huruma. Asalala aka tunasimama kwa Mungu, tukumbushane haya, tukumbushane haya. Hamazi msengenyaji, yeye viongozi wa misikiti, maimamu, baada ya sala hapo tutachangisha. Nipo msikitini mmoja siku moja Maguluni, maeneo ya Mwembechai, anasimama shehe kuchangisha mchango ile ya umeme. Ni misikiti ambayo yani ni misikiti ambayo Allahumma ighfir lahu warhamhu. Basi kuna watu walikuwa wamekaa upande ule kama vile wameegemea. Baada ya sala mimi nilikuwa nimesali hapo katikati, anamwambia mwenzake kwa masikio yangu, namuona imamu kaanza kuchangisha huyo. Ama imamu hao na hela hawa, sadaka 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 sadaka. Umesengenya msikitini, ni sababu unakwenda kutukana sawa sana, unakwenda kutukana Central Police pale pale, unawatukana maafande. Wao ndani wanafanya nini? Kama unaona haifai, ni nazungumza utani, nenda kituo chochote cha polisi, ingie pale, unaweza kawa chande, alafu uone kitakachokupata, utajuta kwa nini ulizaliwa. Au nenda pale Lugalo, utajuta kwa nini umeitwa mtu. Lakini sasa unasengenya msikitini na mashaka tukiwaambia na tuona wabaya. Hamazi msengenyaji, Mtume akasema mashain, mfitinishaji, mfitinishaji na qalu kalam, anahamisha maneno anayatoa Mwananyamala Ujiji, anayapeleka Mwananyamala kwa Kopa, anayatoa kwenye media za Ulaya, ana comment katika media za hapa nyumbani. Waandishi wa habari, mwanangu, mtakula kisago kuanzia waandishi wa habari wa Ulaya wote mtatobolewa. Nyinyi waandishi wa habari, sehemu ya vurugu zinazoendelea duniani, nyingine mnaweka chumvi zaidi. Waandishi wa habari, jiandaeni kwenda motoni, na kama hamniamini, asubirini mfe, leteni toba, watu wa media waongo. Halafu mnatukana watu kwenye media, mnatengeneza sio IY sio IU, mnatengeneza mpaka viongozi wa nchi mnawadhalilisha. Mbwa wakubwa nyinyi, nawaita mbwa. Kwa nini unamdhalilisha kiongozi wa nchi? Unamdhalilisha kiongozi wa nchi, unamdhalilisha. Huyu ni baba wa watu, huyu ni mama wa watu. Kwa nini unamdhalilisha mbwa wa nguruwe? Watu wa media, na msije kurekodi vipindi vyangu vyote, nadhani mtakwenda kurekodiwa na majini. Mjiandae motoni. Ushahidi wa haya ninayosema, hadithi katika Bukhari, katika Muslim, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasai, Musnad Ahmad, anasimulia Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Sikilizeni vizuri sana. Mara nabii sallallahu alayhi wasallam biqabrain, siku moja Mtume pale alipita kwenye makaburi mawili. Mtu anaweza kahoji, kwa nini amewaita hawa mbwa? Kwa nini unamwacha kiongozi wa nchi uchi, unamfanyia vitendo vichafu, unamdhalilisha? Wewe na mbwa nani bora? Mbwa hajamtukana mtu, mbwa hajampiga picha mtu. Huyu mbwa nguruwe, Waje vipi? Ulisema uje, sitaki uje. Please times please. Najua nafsi yangu. Sasa Abdullah ibn Abbas anasema marra biqabrain, Mtume alipita kwenye makaburi mawili pale Baqi. Kama unaswali msikiti wa Mtume ni kushotoni kwako pale wanapozikwa watu. Mtume akawaambia inna hadhani la yu'adhabani, kaburi hili na hili kaburi sasa hivi wanapigwa kisago. Mnanisikia Waislamu? Mnanisikia? Na wanaoniona live mnanisikia? Inna hadhani, hakika hawa la yu'adhabani, wanaadhibiwa. Mtume akawaambia wama yu'adhabani fi kabir, hawaadhibiwi kwa sababu ni eti yanaonekana ni madhambi makubwa. Mtume akasema bala, hapana, innahu kabiru, ni madhambi makubwa. Haya, sababu ya kuadhibiwa kaburi, sikiliza, ima ni mimi au mama wewe. Je, dhambi hii tunayo? Mtume akasema ama ahaduhuma, ama hili kaburi la kwanza, huyu fakana yamshi bin namima, alikuwa anafitinisha watu, anagombanisha watu, amewafukuzisha watu kazi. Imeenda hiyo, chukua hiyo. Wafanyakazi maofisini hampendani, mnafukuzana kazi, mnapelekeana vyeti kwa wakubwa mpaka mnafukuzwa kazi. Kuna baadhi ya watu mpaka leo wanaishi maisha mabaya kwa sababu kuna watu mende maofisini wamewasaliti, wamefukuzwa kazi, mpaka mwingine mafao chini nao hajapata mafao yake. Chukua hiyo ofisi za watu binafsi mpaka serikalini, huko ndio kumeoza chuki. Anaweza akatolewa mtu Dar es Salaam akahamishwa hapa akapelekwa Gongo la Mboto au Mkuranga, atanijua mimi, nitamkomoa mimi, nitamkomoa mimi. My friend, ukifa au ukistaafu utaondoka na hiyo ofisi. Haya, huyu amefukuzwa kazi, mshahara utapewa wewe, anaajiriwa mwingine, lakini huyu anapata tabu na familia, anaishi maisha mabaya. Na wallahi wale mnaowasaliti wenzenu, mnaowadhulumu wenzenu, mtakufa vifo vibaya, mtakufa vifo vibaya, mtapata maradhi ambayo hayajulikani. Na ofisini mnaumwa maradhi. Kumbukeni mlikotoka. Unaficha faili ya mwenzio, umeambiwa hili faili lifanyie kazi, wewe tu bifu yako binafsi unaficha. My friend, one day you will know. Chukua hiyo, tukumbushane haya. Wafitinishaji, wambea wa mjini. Yaani mtu anaweza akakunyima hela, lakini umbea atanunua MB ya kukuombea. Shoti unachokifua na udaku na ugumu wa Unguja na ugumu kila mpaka mdomo wako unakuwa mwekundu. Wambea wakubwa, mpaka kuna baadhi ya wambea Dar es Salaam wanalipiwa kodi sababu ya umbea. Wanasema cha umbea kaja, mpe bakuli la urojo anywe apate kushiba, mbea asiseme tena. Kumbushani. Anakuja wa pili, wa amma al-akhar, ama huyu hili kaburi lingine, fakana la yastatiru min bawlihi, alikuwa hajikingi na cheche zake za mkojo. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hii ya cheche za mkojo, Waislamu hatuchomoi misikitini. Jana msikiti mmoja Kariakoo, mtu mzima anakojoa wima, ameshika USB yake namna hii, anakuruta namna hii kama pipe ya petrol station namna hii. Siku moja namkuta mtu anaambiwa, kwa nini unajisaidia wima? Ina maana chichi za mkojo zinaingia katika ndoo. Tunastanji mkojo, mkojo. Ndio maana katika baadhi ya misikiti vimewekwa vyoo vya walemavu. Msikiti kama vile Kitubini, Masha Allah, Allahu yahfadhuhu, uongozi Allah wake baraka. Ni vyoo vinaonekana kwamba hivi vya walemavu, usiende.
Hatuna udhu. Mtu anakwenda chooni, akifika tu anamwaga kocha, na kwa kama maji yamekaa kama mwaka mzima hayajatoka Dar es Salaam, ndio yanamwagika, na yakimwagika utadhani kahawa. Chukua, tukumbushane. Jambo la pili, tukumbushane haya ndugu zangu katika imani. Kuna fashion imeingia hivi sasa Dar es Salaam. Mimi ni mwalimu by profession na nina digrii ya ualimu. Sijachukua UDSM wala sijui kwa Kachera, sijui kwa nani, sijui Ulaya. Nimechukua Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, first degree. I'm speaking Arabic very well. I'm reading Arabic. I'm writing Arabic because it is my language. I love Arabic. Sasa ndugu zangu, chukua hiyo. Nimesali alfajiri msikiti mmoja, imenifanya niweke katika hutuba yangu. Tunasimama katika safu. Wakati tunasimama katika safu, kuna jamaa, si Mtume ametufundisha tusogeleane vidole vya mwisho. Basi yule jamaa ana ukucha kama msumari, mwanangu, aliponigusa tu nikashtuka, msumari. Wanaume hamkati kucha, kila mmoja ajiangalia. Nimeswali siku moja na mtu mmoja salatu al-asri msikiti pale Manyema, tunakwenda rukuu, kucha ni nyeusi, yule ni mtu mzima baba. Je, watoto? Nimeswali siku moja msikiti mmoja Manyema, tunakwenda rukuu, kijana mmoja amevaa, unajua vijana hivi sasa mnavaa nguo fupi t-shirts kwa sababu mnakwenda na modo. Subiri sanda yako, wewe unasikia sanda ina modo, utapigwa sanda tu jeje, sanda ni jeje tu. Basi yule bana anakwenda rukuu, kijiticho chake kifupi, amevaa boxer. Zamani inaitwa Cupo, siku hizi inaitwa boxer, King Lion, Falcon. Amevaa boxer, ile boxer ni ya rangi ya kahawia, ina maandishi mekundu huku nyuma, follow me. La haula wala quwwata illa billah. Huyo ndio Rusaganya. Hii kazi ya dawa, it is my profession, huwa takhasusi, nimeisomea 4 years. I have a degree. Nimechukua education na theology pale Madina. Mwanaume amevaa boxer huko nyuma huku imeandikwa follow me. Nikajiuliza, follow me where? Instagram au YouTube? Mwanaume wewe, hivi tunapokwenda siko wazungu sio watu wazuri hivi? Mnajua kama wazungu wanalia? Naomba wale watu watafsirieni, wanaliwa. Wazungu ni mapapai, na ndicho wanacholeta vurugu hapa. Wanaleta vurugu hapa kwa kuwatumia maajenti wa mapapai wenzao hapa, kwamba wanatetea demokrasia. Demokrasia bakia nayo kwenye suruali yako, shika adabu na amani ya nchi. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026 saa 11 alfajiri niko Dubai mwaka huu, narudi kutoka Umra, nipo Emirates pale upande wa departure. Nimetoka kwenye musalla alfajiri, nimekaa pembeni na kunywa chai. Amevaa kijana mmoja t-shirt imeandikwa huku nyuma I love you kiss me. Mwanaume huyo, mwanaume huyo. Ijumaa mbili zilizopita nimeswali Mkwajuni hapa na khatibu alikuwa Sheikh Almas Ibn Khalid hafidhahullah min kulli makruhin wa dhulm. Alikuwa na hutubu mbele yangu shotoni kwangu, ameswali mtu mzima kama mimi, amevaa t-shirt Mental chizi. Sasa nikajiuliza, hii t-shirt ndio chizi au mwenyewe ndio chizi? Watoto wa Kiafrika, usivae nguo before kujua maandishi. Na ndio maana watoto wengi, siku moja nimemkuta mtoto wa kiume amevaa t-shirt siku ya wajawazito duniani, nikajiuliza, yeye mwenyewe mjamzito au vipi? Ni wanaume wa Tanzania, mbona mimi siwaelewi? Follow me huku nyuma, follow me huku nyuma. Assalala Muhammad, astaghfirullah alazim. Haya, ndugu zangu katika imani, kuna fashion imeingiliwa nayo sasa. Watazameni vijana wengi mashuleni, mimi ni mwalimu pale Mkwajuni, mara nyingi vijana wangu wananijua mimi mkakasi, lakini sipigi maneno tu hapo, mdomo wangu ndio una ukakasi. Yaani hivi sasa kuna fashion imeingia, wanaume wengi utawakuta wako namna hii. Hey, my friend, what do you mean? Because ameona Ulaya kutafuna kucha si ishara nzuri ya watoto wa kiume. Tokeni huko. Haya, ndugu zangu katika imani, angalieni watu wa kamera, chukueni. Wanawake na wanaume mnafuga kucha, na Mtume ametuambia tukate kucha kila baada ya wiki moja, tukate kucha, tukate kucha. Sasa hizi kucha, nini kinachokaa ndani ya kucha? Waulizeni walimu wa biology, humu ndani kuna chawa. Hawa chawa ni hatari. Hivi mtu anapokwenda kustanji anabakia na mavi, anabakia na uharo. Wanaume mmefunga kucha, humu ndani mpo msikitini, kata kucha, kuburu wewe. Hiyo ya kwanza. Ya pili, ndugu zangu, hawa ndio wanawake tulionao sasa. Kucha hizo, yaani demo akiwa namna hii anapendeza. Huyu fisi, na ukimkera mwanangu anakutoboa huyu. Hivi huyu anapokwenda kustanji, akipeleka mkono huku sana jichana. Wanaume na baadhi ya wake zetu wanafanya hivi, ni uchafu, ni uchafu, ni ushenzi. Najua kina mama mtanichamba, mnichambe mpaka niitwe vibibi na mimi niitwe kibabu. Hii ni haramu. Na hivi sasa kuna lotion inauzwa katika maduka ya vipodozi, chukua hiyo, inaitwa wax. Hiyo lotion ni special kupakaa kwenye sehemu za nywele za mbele ziwe nyeupe kama karatasi. Okay, zinakuwa nyeupe. What is the next? Na wanamume tu pamoja wamekaa na angalia, I love you, I love you, very good, very good, wow, astaghfirullah alazim. Wanaume, haya, kucha hizo. Huyu akioga janaba, janaba haitoki. Huyu akioga hedhi, hedhi haitoki. Huyu akioga nifasi, nifasi haitoki. Huyu akitawadha, udhu hausii, sababu kucha za kubandika. Hizi ni kucha za kubandika. Kucha za kubandika hizi ni haramu. Ndugu zangu katika imani, hii ni haramu, haramu. Uislamu, mbona mnadanganywa na wazungu? Hivi umesikia kuna mzungu anashangaa?
Katika sura Ghafir aya Allah anasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambia. Qur'ani sura Ghafir. Ndugu zangu katika imani, haya, angalia kucha hizo, angalia kucha hizo. Na hawa wanawake tunao, na ukimuona namna hiyo, huyo ndio unajua shosti. Sema mwanangu, nimekutana na pisi kali, pisi kali. Haya, angalia nyingine hii. Uislamu hii hatari. Mtu anaweza akasema Rusaganya anazua. Hapana, napanda daladala, naishi hapa duniani, mimi siishi shamba. Manhaji ya mitume hawaishi vijijini, mimi naishi mjini mwanangu. Mitume wamezaliwa mjini, wameishi mjini. Siishi Kisewe, siishi Chanika, wala siishi Mbuza kwa Mparange, naishi mjini. Angalia hii, huu ni mchana. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, tunafanyaje sasa? Ume umeoza. Mwangalie ni sasa, kaa nayo ni sadaka. Kucha hizo tunafanya nini sasa? Nataka kuwaambia hawa wenye kucha hizi, wenye kucha hizi wajue, wallahi hawatoamini, lakini wataamini wakati wako kaburini, wakati wako kaburini, wakati wako kaburini. Pahala watu wanamuosha maiti, wakati wanamkuta mama anatabasamu, uso mzuri, mama maiti, mama kina mama wenzake wanamuosha mama, anatabasamu mwanamke, uso mzuri, na alikuwa ni mtu wa khamsa salawati. Mtu mmoja anatoka roho, anatoka roho kwa kuhadithiwa na ndugu yake aliyekuwa chumbani anamuosha, ananyanyuka kitandani, anapiga kelele, roho imetoka, anarudi kitandani mara tatu, ametokwa na haja kubwa ya rangi ya kijani na njano, kinyesi, imebidi kumsafisha upya ndio wamuoshe. Nilimuuliza, akaambia, ninavyomjua mimi mpaka utu uzima wangu na yeye sijawahi kumuona akifunga mwezi wa Ramadhani. Hamiamini haya, subirini mfe. Hizi ndio zangu ni Rusaganya, sina hutuba ya alamba alamba, hapana. Turudi kwa Allah. Allah atupe afya njema, Allah atupe afya njema, Allah atupe afya njema, Allah atupe amani katika nchi yetu, Allah atupe amani katika nchi yetu. Allah, tunakuomba kwa uwezo wako, kwa ufalme wako, hospitali ya Mwananyamala ipo jirani na wagonjwa. Tunakuomba Allah kwa uwezo wako, na humu ndani kuna watu wema, ya Rabbi, wape afya njema wagonjwa hapa hospitali ya Mwananyamala, wape afya njema wagonjwa wa Mwananyamala ya Rabbi, na hospitali nyingine na walioko majumbani, ya Rabbal Alamin, warudi salama majumbani wakiwa na afya, na uwape baraka madaktari wa hospitali ya Mwananyamala na hospitali nyingine, ya Rabbi, kila wanapomhudumia mgonjwa, mgonjwa aweze kupona ya Rabbal Alamin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أبو بكر رضي الله عنه وعمر رضي الله عنه وعثمان رضي الله عنه Wa Ali radiyallahu anhu wa an jamii sahabati rasulillahi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah rahimakumullah. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah. Vijana wote mliolegeza suruali pandisheni, funikeni boksa. Ipo jirani na wagonjwa. Tunakuomba Allah kwa uwezo wako, na humu ndani kuna watu wema, ya Rabbi, wape afya njema wagonjwa hapa hospitali ya Mwananyamala, wape afya njema wagonjwa wa Mwananyamala ya Rabbi, na hospitali nyingine, na walioko majumbani ya Rabbil alamin, warudi salama majumbani wakiwa na afya, na uwape baraka madaktari wa hospitali ya Mwananyamala na hospitali nyingine ya Rabbi, kila wanapomhudumia mgonjwa, mgonjwa aweze kupona ya Rabbil alamin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أبو بكر رضي الله عنه وعمر رضي الله عنه وعثمان رضي الله عنه وعلي رضي الله عنه وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة. Vijana wote mliolegeza suruali pandisheni, funikeni boksa.
Kama sehemu ya mji wa kipindi cha kwanza ni cha nne asubuhi na saa 3, na tangazo la mwisho kuna mhubiri ametoa simu kwa anaomba sadaka zake. Nyingine tumesema kwamba tuna taasisi tumeanzisha katika mada kwa tumeanzisha SACCOS. Kwa hivyo tunaomba waumini wakuu wajiunge, kwa kujiunga basi wasiliane na mimi. Sheikh Saleh, tafadhali mashukuru.
Rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, mimi sina mengi ninayotaka kusema hapa isipokuwa nilichokuwa nataka niseme kitu kimoja. Huu ni mwezi wa Dhulhijja, samahani, mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa Dhulqaada. Sasa kama ni mwezi wa Dhulqaada, ni katika ile miezi minne mitukufu. Tufanye khairat, tutoe sadaqa, tutoe sadaqa, tutoe sadaqa, tutoe sadaqa, tufanye mambo mema, tufanye mambo mema, mambo mema tufanye. Anaweza akaja mfadhili, lakini wewe je, huyu mfadhili anakuja atakwenda peponi peke yake, utakwenda naye? Eh? Wewe umetoka shamba huko Tanzania wapi? Kibaha, afu ndio unakuja huko, huwezi kwenda naye, utabakia shamba huko Kibaha. Sawa, toa sadaka ndugu zangu, tutoe sadaka, tutoe sadaka ndugu zangu. Haya, nakuombeni mwenye buku, je, buku mbili, buku tano, buku 10, 20, 30. Akina mama, Ijumaa iliyopita akina baba walipindua meza yenu, naomba mjipange akina mama, naomba pindueni leo. Ah, mwanangu wewe, jazakallahu khair, barakallahu fik. Allah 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 Allah.
Mashaallah.
Aha. Jamani, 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 la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Jamani, sadaqa, sadaqa. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadar Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadar Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadar Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadar Rasulullah. Kuna kisanduku mlangoni mnakiona hapo, kingine kinatembea. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tumuombe ndugu zangu Waislamu, kuna uradi mmoja huko tunatoa sadaka kwa kila mtu mwenye shida yake. Mtume amesema alidhu bi ya dhal jalali wal ikram, mbembelezeni sana Mungu kwa kusema ya dhal jalali wal ikram. Kwa hiyo tusome ya dhal jalali wal ikram kwa pamoja, kisha tutamsalia Mtume na huku tumeweka nia zetu. Ya dhal jalali wal ikram, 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 ya dhal jalali wal ikram. Tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. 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 Hebu tuweke nia zetu kila mmoja, alafu tuombe dua kwa pamoja. Tutakuwa tumeweka nia zetu hapo, basi tuombe dua kwa pamoja. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.
اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله، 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 أنت الله، أنت الله، أنت الله، أنت الله، أنت الله، لا إله إلا أنت، الأحد الصمد، الأحد الصمد، الأحد الصمد، الأحد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إننا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. قل اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اللهم إنا عبادك وبنو عبيدك وبنو إمائك نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم قضي حوائجنا، اللهم قضي حوائجنا، اللهم قض عنا ديوننا، اللهم قض عنا ديوننا يا أرحم الراحمين. اللهم قلت في كتابك ادعوني أستجب لكم وقد دعوناك يا الله. قلت في كتابك ادعوني أستجب لكم وقد دعوناك يا الله. قلت في كتابك ادعوني أستجب لكم وقد دعوناك يا الله. وقلت في كتابك وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني. وقد دعوناك يا الله، وقد دعوناك يا الله، وقد دعوناك يا الله. أعطنا مسألتنا يا الله، أجب دعاءنا يا الله، أجب دعاءنا يا الله، فرج همومنا يا الله، اكشف كروبنا يا الله، اقضي حوائجنا يا الله، سهل أرزاقنا يا الله، سهل أرزاقنا يا الله. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه، وإن كان رزقنا بعيدا فقربه إلينا، وإن كان قريبا فسخره لنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا دعوناك باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا دعيت به أجبت. يا رب ندعوك باسمك الأعظم المكتوب على جناح العرش يا رب العالمين. اللهم إنا ندعوك باسمك الأعظم المخفي في اللوح المحفوظ، أجب دعاءنا يا الله، أجب دعاءنا يا الله، أجب دعاءنا يا الله، أجب دعاءنا يا الله. يسر أمورنا يا الله، يسر أمورنا يا الله، اشف مرضانا، اشف مرضانا، اشف مرضانا، واقض حوائجنا، واقض حوائجنا، واقض حوائجنا، واقض حوائجنا. عليك بأعداء الإسلام والمسلمين في تنزانيا. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين في تنزانيا. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين في تنزانيا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين في تنزانيا، احصهم عددا واقتلهم بددا. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين في تنزانيا، احصهم عددا واقتلهم بددا، ولا تبق منهم أحدا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا شرهم يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين. اللهم عليك بهؤلاء، اللهم عليك بهؤلاء، اللهم عليك بهؤلاء. احصهم عددا أينما كانوا، احصهم عددا أينما جلسوا، احصهم عددا أينما خططوا. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا ذا العرش المجيد، يا ذا العرش المجيد. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. فوضنا حوائجنا ودعاءنا إليك يا الله، أجبنا يا الله.